Kuna karama ambayo mtu Mungu amemuumba nayo, anasema na ile karama ndio inayomketisha na wakuu, inamfungulia milango. Kwa maana kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako na shetani anakiwinda sana. Ndio maana hata ruhusu uwe mwombaji kirahisi, hata ruhusu uwe wa kumwabudu Mungu kirahisi, sababu anajua kikitoka ndani yako amepoteza parefu, kikitoka ndani yako jamii imefaidika, kikitoka ndani yako wewe mwenyewe umefaidika. Thamani ya mtu haipo kwa mtu, ipo kwenye kitu kilichoko ndani ya mtu. Unapoenda kununua soda, chupa la soda inauzwa shilingi ngapi? 100. Chupa lenye soda inauzwa shilingi ngapi? 700. Kwa chenye thamani sio chupa, chenye thamani ni kilichomo ndani ya chupa. Kwa unapotoa 700, hautoi 700 kwa ajili ya chupa, unatoa 700 kwa ajili ya kilichomo ndani ya chupa. Thamani yako haiko kwa huu mwili unaouona, haiko kwa wewe unavyojiona na kujitazama, haiko kwenye mavazi unayovaa, haiko mahali unapokaa. Thamani ya kwako imo kwenye kile ulichokibeba. Kwa hiyo kile ulichokibeba unakipa thamani kiasi gani ndicho kinachoamua thamani. Kwa huku hiki cha nje kinathaminishwa si kwa sababu ya chenyewe, ila kwa sababu ya kile kilichomo ndani. Wewe ulipo, kilichomo ndani yako ndicho chenye thamani. Ndiyo maana yule punda aliyembeba Yesu, alipombeba Yesu tu thamani yake ikaongezeka kiasi kwamba akawa hastahili hata kukanyaga ardhi. Wanatandika mavazi, wanatandika majani ya mtende na wanatoa vitambaa na weka pale, ili nini? Ili alichokibeba ndani, alichokibeba juu yake kina thamani kubwa sana. Yesu aliposhuka, thamani ya punda iliisha pale pale. Mithali 23:7 inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Inasema hivi, awazavyo mtu au afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa namna ambavyo unaitazama thamani ya kibweta kilichoko ndani yako ndio inayozaliwa huku nje. Ukidharau ile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, ukikidharau na kukipuuzia, hata huku nje unadharaulika na kukipuuzia. Ndio maana chupa ya soda au Grand Malt, hata kama inabeba Grand Malt ndani yake, ikiwa imezama kwenye tope, hakuna mtu wa kuithamini. Ikiwa imezama kwenye kinyesi, hakuna mtu wa kuithamini. Ndio maana akasema hivi, kuna watu ni kama vile mtu amechukua pete ya dhahabu akaifunga kwenye pua ya nguruwe, inadharaulika, inapoteza thamani. Ile ni pete ya dhahabu. Biblia inasema kwamba pete ya dhahabu ikifungwa kwenye pua ya nguruwe inapoteza thamani, ila ni ya dhahabu. Ila hiyo hiyo pete ikisafishwa ukaikuta dukani ina gharama kubwa. Kwa unatakiwa ukae kwenye maombi na uwe unamwabudu Mungu katika roho na kweli, ili kutoa ile thamani iliyoko ndani yako. Hiyo thamani iliyoko ndani yako itakupa thamani huku nje. Ndio maana yule mama alipeleka kibweta kile cha mafuta alikuwa hana thamani, alikuwa anadharaulika, alikuwa haheshimiki, alikuwa hana jina, alikuwa hatambuliki. Ila alipokifungua akamwaga ile mafuta, thamani yake ikaongezeka, akajulikana, akatambulika, akapewa heshima, akapewa nafasi na akapata na jina.